Kuna changamoto tulipitia nyingi.
Mm.
Angekuwa ni mtu mwingine unaweza kukata tamaa, lakini tulikuwa na upendo wa Mungu, ile hofu, hatukuweza kukata tamaa na Mungu katusaidia kutoka.
Mm. Kweli kabisa.
Naomba nisomee Wakorintho wa kwanza 13:5.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haukosi kuwa na adabu.
Asante. Mtu mwenye upendo wa Mungu lazima awe na adabu, ataheshimu wakubwa kwa watoto, awe maskini awe tajiri.
Mm. Mm.
Kama Baba Askofu alivyotuheshimu sisi tulivyokuja hapa, tulikuwa ni walevi, lakini hicho kitu hakujali, alitusaidia.
Mm.
Angekuwa ni mtu mwingine asingetuangalia, maana asingepungukiwa kitu, ila yeye alituheshimu na akatusaidia.
Amina. Amen.
Naomba nisomee Wafilipi 2:4.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wafilipi 2:4 inasema, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Hapa tunaona mtu mwenye upendo ajiangalie yeye, hata akiwa anafanya kazi, akipata kipato, akikutana na mtu mwenye mahitaji lazima amsaidie.
Mm. Amen.
Kama sisi tulipokuwa chuo, walimu waliotufundisha ile elimu walifundishwa wao, hawakukaa nayo wao, wametusaidia sisi kutupa na sisi tumekuja huku mtaani, inabidi tuokoe nafsi za watu zilizopotea.
Mm.
Amen.
Amina.
Kama sisi